Jina langu ni Ali Abdallah Ali maarufu Suwedi Abdallah Ali, ni mzaliwa wa Shumba ya mjini, kijiji hichi hapa jirani.
Mradi unakwenda kuwanufaishaje?
Mradi huu wa gati au bandari utatunufaisha kwa nchi na nchi kuingiliana kibiashara.
Bandari
Kwanza, nchi yoyote ya ulimwengu inayo bandari huwa inarahisisha mambo yake ya kibiashara. Wanapata ajira wananchi wa pale kijiji kile na vijiji vingine jirani, na wanapata maendeleo watu pia walio mbali na pale, kwa sababu mtu ana hakika akija na mzigo wake utafika bandarini, hautapita katika njia ya panya. Tunamshukuru kiongozi wetu kwa kutufikisha hapa alipotufikisha. Mkiniangalia mimi kama mzee Suwedi, ni mzee hata pumzi mwazisikia, lakini kwa furaha yangu na muono wangu niliomuona Ali Hassan, nani rais wa nchi yetu ya Zanzibar pamoja na Mama Samia, naona hawa si viongozi, ni muujiza, kwa sababu muda wa miaka 4 mambo yanayofanya mimi siwezi kuhesabu. Kwa Waislamu tuna neno tunaita sikukuu. Siku ya sikukuu kwamba vyakula ni mchanganyiko, hula kwa lugha ya Kiswahili ukavimbiwa, kwa sababu ukiangalia hiki kile kile na uongozi wa Mama Samia na Rais Mwinyi, mimi binafsi yangu nimevimbiwa, kwa sababu mimi mwenyewe nataka niwazungumze kwanza, ni muasisi wa chama cha CUF, lakini nimeitapika CUF kama vile mtu aliyekwenda choo asitake kukiangalia choo yake, kwa kutokana na maendeleo na mwelekeo wa viongozi wetu hawa. Miaka 4 ni haya tunayoyaona. Je, tukifika miaka 4 mingine tutafikia wapi? Na hakubagua kama mheshimiwa alivyozungumza, hana chama yeye, akwambia yeye ni CCM au ni utawala kwenda si bara si visiwani, kote tumefaidika na tutazidi kufaidika, kwa sababu nchi ikiwa na bandari, meli mbalimbali zitaingia, watu mbalimbali wataingia kwa njia za sheria. Wakati huko nyuma tulikuwa panya road, mtu anaingia kwamba kuna wageni, lakini hujua ametokea njia gani. Lakini leo kwa kwamba kuna bandari na kutakuwa na custom, hata ingia mtu panya road.